Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Msomaji ni Awadhi Rashidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema Ukraine inaweza tu kuwa na matumaini ya kujiunga na NATO ikiwa itafanya mageuzi katika jeshi lake na kufanikiwa kuboresha taasisi zake za kidemokrasia. Akizungumza katika baraza la mahusiano ya kigeni mjini New York siku ya Jumatano, Blinken alikataa wazo kwamba Marekani, Ujerumani na washirika wengine wa NATO wamesimama mbele ya njia ya Kiev ya kujiunga na muungano huo. Ukraine kwa muda mrefu imekuwa ikitamani kuwa mwanachama kamili wa NATO na kuomba rasmi kujiunga katika msimu wa vuli wa mwaka 2022 baada ya mikoa yake minne ya zamani kupiga kura kwa wingi ya kujiunga na Urusi. Jumuiya hiyo, Blinken alisisitiza, imeiweka Ukraine kwenye njia ya wanachama wa NATO na kuchukua hatua madhubuti ili kuendeleza lengo hilo, huku akiacha kufafanua ratiba ya kujiunga kwake. Tulianzisha kwa mara ya kwanza katika historia ya NATO amri ya kujitolea ambayo madhumuni yake ni kuisaidia Ukraine katika njia hiyo hiyo kuchukua hatua za kivitendo ambazo zinapaswa kuchukuliwa katika kuendelea kujenga na kurekebisha taasisi zake za kijeshi ili iendelee kuimarisha demokrasia ambayo ni muhimu kwa wanachama. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani alikiri kwamba itakuwa changamoto kubwa kwa Urusi kukubaliana na makubaliano ya amani kuhusu Ukraine ambayo hayataondoa kwa uwazi matarajio ya Kiev kujiunga na NATO. Hata hivyo, amesema kuwa Ukraine inaweza kupokea aina nyingine ya hakikisho, ahadi ambayo ni dhamana ambazo ni sawa na kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO ambacho kinasema kuwa shambulizi dhidi ya mwanachama mmoja wa kambi hiyo ni shambulio kwa wote. Mnamo mwezi Oktoba, jarida la Politico liliripoti kwamba washirika wengine wa NATO hawakufurahishwa hasa na mpango wa ushindi wa Zelensky ambao unaitaka Ukraine kupokea mwaliko wa haraka wa kujiunga na umoja huo. Makala hiyo ilizitaja nchi za Marekani na Ujerumani kuwa nchi zinazopinga ombi lake kwa kuhofia kuwa lingewaingiza katika mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Na wakati hayo wakijiri, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia ameeleza hofu yake baada ya maafisa wa Israel ambao wana mawazo ya kuwafukuza Wapalestina katika eneo la Gaza na wao kujenga makazi ya walowezi. Mwanadiplomasia huyo ngazi ya juu wa Urusi ameishutumu Marekani kwa kuilinda Israel kupitia kura yake ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Israel imekuwa ikiikalia Ukingo wa Magharibi tangu mwaka 1967 kinyume na maamuzi ya Umoja Mataifa. Israel ilianzisha operesheni kubwa ya kijeshi huko Gaza mnamo mwaka 2023 ambayo imesababisha vifo vya takribani watu 45,000. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa siku ya Jumatano, Nebenzia amesema kwamba Waisraeli wanaendeleza mipango yao ya kujenga makazi haramu katika Ukingo wa Magharibi pamoja na kuharibu nyumba za Wapalestina kwa visingizio vya kujipanga. Hii, kulingana na mjumbe huyu wa Urusi, inazuia nafasi ya suluhu kwa mazungumzo kwa mzozo huo wa miongo kadhaa. Pia alibainisha matukio mengi ya unyanyasaji wa walowezi wa Kiyahudi dhidi ya watu wa Palestina, huku mamlaka za Israel zikidaiwa kufumbia macho jinai hizo. Kinyume na hali hii, matamshi ya maafisa wa Israel juu ya kuondoa kwa nguvu watu wa Gaza kwa nia kutawala eneo hilo yanasababisha wasiwasi mkubwa, Nebenzia amesema. Aliendelea kudai kuwa Israel inatumia vibaya haki yake halali ya kujilinda kwa kufanya vitendo vya kijeshi vya kijambazi katika ukanda wa Gaza, Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan, Lebanoni na Syria. Kwa masikitiko yetu makubwa, juhudi zote za Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuweka usitishaji wa vita na kuachilia mateka hadi sasa zimezuiwa na Marekani, Nebenzia alisema, akinukuu kura za turufu za mara kwa mara za Marekani za maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hivi majuzi mwezi wa Oktoba, mawaziri kadhaa wa Israel na wanaharakati walowezi walifanya maandamano karibu na mpaka wa Gaza, wakipiga nduru za kutaka kuondolewa kwa Palestina katika eneo hilo na wao kuanza ujenzi wa makazi yao. Waziri wa usalama wa kitaifa wa Israel Itamar Ben-Gvir, kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Jewish People, alisema wakati huo kuwa tunachojifunza mwaka huu ni kwamba kila kitu kiko juu yetu, sisi ndio wamiliki wa ardhi hii. May Golan, waziri wa usawa wa kijamii na haki za wanawake wa Israel, aliunga mkono maoni hayo na kusema kwamba mtu yeyote anayetumia shamba lake kufanya mauaji ya Wayahudi atapokea adhabu kali kutoka Israel na hiyo itakuwa ni nakba yake. Neno nakba linatumiwa sana na Wapalestina kuelezea msafara wa watu zaidi 750,000 kutoka Palestina mwaka 1948 mara baada ya taifa la Israel kuundwa. Wakati hayo akijiri, kiongozi wa mrengo wa kulia nchini Ufaransa Bi Marine Le Pen amesema kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amebakisha muda mfupi kuachia wadhifa wake.
Bi Le Pen ametabiri hayo akisema tayari amekuwa yeye akijiandaa kwa uchaguzi wa mapema bila ya tahadhari. Akizungumza na gazeti la Persian katika mahojiano aliyochapishwa siku ya Jumatano, kiongozi huyo muda mrefu wa chama cha mrengo wa kulia cha National Rally ambaye kwa sasa anaongoza kundi lake la wabunge alisema Macron amepoteza mamlaka yake ndani na nje ya nchi. Amemkasirisha kila mtu bwana Macron, hana tena ushawishi katika Umoja wa Ulaya, Bi Le Pen alisema. Macron huenda akaacha wadhifa wake mapema, Bi Le Pen alisisitiza akisema kwamba tayari amekuwa akijiandaa kugombea wadhifa huo. Amewahi kuwania wadhifa huo wa urais wa Ufaransa hapo awali akikabiliana na bwana Macron mwaka 2017 na mwaka 2020 bila kuonyesha matokeo yoyote na akapoteza mbele ya bwana Macron. Emmanuel Macron amemaliza au anakaribia kumaliza, Bi Le Pen alisema na kuongeza, ninajiandaa kwa uchaguzi wa mapema wa uraisi kwa tahadhari, kwa kuzingatia udhaifu wa bwana Macron na kile ambacho amekibakisha katika taasisi ya uraisi. Tathmini ya Bi Marine Le Pen inatofautiana na ahadi ambazo Macron amezitoa mara kwa mara za kubaki madarakani hadi mwaka 2027. Ameondoa uwezekano wowote wa kuondoka mapema licha ya wito wa upinzani kumtaka ajiuzuru. Na wakati hayo yakijiri, Israel imefanya mashambulizi makubwa katika bandari na miundombinu ya nishati nchini Yemen, ikilenga maeneo yanayohusishwa na wanamgambo wa Kihouthi. Mashambulizi hayo yalikuwa ni ya kulipiza kisasi mara baada ya waasi wa Houthi kushambulia Israel. Hiyo ni kulingana na jeshi la Israel IDF. IDF ilitangaza operesheni hiyo Alhamisi asubuhi saa chache baada ya mashambulizi ya makombora kutoka Yemen kushambulia Israel katika mji wa Tel Aviv. Ndege za kivita za Israel zilishambulia maeneo ambayo IDF ilidai kuwa yalikuwa yakitumiwa na wanajeshi, ikiwa ni pamoja na bandari na miundombinu za nishati huko Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Mashambulizi ya anga ya IDF yameua watu 9, wakiwemo watu 7 katika bandari ya Salfu na wawili katika kituo cha mafuta katika bandari ya Saf Al-Isa. Hiyo ni kulingana na Nasruddin Amir, naibu mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari wa Houthi. Waisraeli pia walishambulia vituo viwili vya umeme katika mji mkuu, waliripoti wakishiriki picha zinazodaiwa kuonyesha matokeo hayo. Kwa miezi kadhaa, wanamgambo wa Houthi wamekuwa wakishambulia Israel katika jitihada zao za kuilazimisha Israel kuacha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza yaliyoanza mwezi Oktoba mwaka jana. Israeli inahitaja Yemen kama taifa kitovu cha magaidi ambacho ni mshirika mkuu wa adui yake Iran. Hata hivyo, wanamgambo wa Houthi wamesema shambulio la hivi punde dhidi ya Yemen halitowazuia wanamgambo hao wa Houthi kuunga mkono Gaza bila kujali gharama yoyote. Na kuuawa kwa jenerali wa Urusi Igor Kirillov huko Moscow pengine hakutazuia mazungumzo ya amani, lakini halikuwa ni wazo zuri hata kidogo lililochukuliwa na serikali ya Ukraine. Mjumbe maalum wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa masuala ya Ukraine na Urusi Keith Kellogg amesema Kirillov, ambaye aliongoza kikosi cha ulinzi cha radiolojia, kemikali na biolojia cha Urusi, aliuawa katika mlipuko kusini mashariki mwa Moscow mapema siku ya Jumanne. Mamlaka ya Urusi imemzuilia mshukiwa mmoja ambaye wanasema aliajiriwa na shirika la ujasusi la Ukraine ili kutekeleza shambulio hilo. Katika mahojiano na shirika la habari la Fox News siku ya Jumatano, Kellogg aliulizwa ikiwa mauaji ya Kirillov yangezuia mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev ambayo Trump anatarajiwa kuyafanya mapema mwezi ujao. Sidhani kama ni kikwazo kwa kweli, alijibu, lakini ningesema hivi, kuna sheria za vita na kuna mambo fulani ambayo hayafanywi. Unapowaua maafisa na majenerali katika mji wao wa asili ni kama unaongeza petroli kwenye moto, sio sawa, na hiyo sio aina ya sheria za vita, aliendelea akisisitiza kwamba shambulio hilo halikuwa wazo zuri hata kidogo kwa maoni yake. Kwa kuzingatia mauaji hayo, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev ameonya kwamba wafanya maamuzi wote wa NATO kutoka nchi zinazoisaidia Ukraine wanaweza kuwa shabaha halali za jeshi la Urusi na serikali yake. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amesema iwapo nchi nyingine zitaleta tishio kwa Urusi, anaamini Urusi ina haki ya kutumia silaha za nyuklia dhidi yao. Katika mkutano wake wa kila mwaka na vyombo vya habari, Putin amesema, tunazungumza kuhusu vitisho vya kijeshi vinavyoibuka kama vile kuibuka kwa mifumo ya kupambana na makombora. Kauli hii imekuja mwezi mmoja tangu Kremlin kuidhinisha mabadiliko ya kanuni mpya ambazo nchi hiyo itazizingatia juu ya utumiaji wake wa silaha zake. Kanuni mpya Zinasema kwamba shambulio kutoka kwa taifa lisilo na silaha za nyuklia, ikiwa litafanyika chini ya usaidizi wa nchi yenye nguvu za nyuklia, litachukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Katika mkutano wa kila mwaka na vyombo vya habari, Rais Putin alipoulizwa juu ya kombora jipya la Urusi lililoshambulia Ukraine, amesema teknolojia za magharibi hazina nafasi ya kulizuia. Putin amesema, chagua eneo lolote ndani ya Kiev, kisha lete mifumo ya ulinzi ya nchi za magharibi na uone ikiwa yana uwezo wa kuzuia makombora yetu. Siku za nyuma Putin alisema kombora lililoshambulia Ukraine mwezi uliopita lilisafiri kwa kasi ya kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde, mara 10 ya kasi ya sauti, na kuongeza kuwa kwa sasa hakuna njia ya kuzuia silaha hiyo ya Urusi. Katika hatua nyingine, Putin amesema hajazungumza na rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa zaidi ya miaka 4 na hana uhakika ni lini atakutana au kufanya mazungumzo naye, lakini amesema yuko tayari kukutana naye. Niko tayari kukutana naye ikiwa atataka, Putin amesema. Wawili hao walikutana mara ya mwisho katika mkutano wa kilele wa G20 nchini Japan mwaka 2019, ambapo walifanya mazungumzo kando ya mkutano huo. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Damascus nchini Syria, ambapo kiongozi wa serikali isiyo rasmi ya Syria Ahmed Al-Sharaa amesema nchi hiyo imechoshwa na vita na si tishio kwa majirani zake wala kwa nchi za magharibi. Katika mahojiano yake na BBC mjini Damascus, ametaka vikwazo dhidi ya Syria kuondolewa. Sasa baada ya yote yaliyotokea, vikwazo lazima viondolewe kwa sababu vililengwa kwa utawala wa zamani. Mwathiriwa na mdhalimu hawapaswi kutendewa sawa, alisema. Sharaa aliongoza mashambulizi yaliyoangusha utawala wa Rais Bashar al-Assad chini ya wiki 2 zilizopita. Yeye ni kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham, kundi kubwa katika muungano wa waasi, na hapo awali alijulikana kwa jina la Abu Muhammad al-Jolani. Alisema Hayat Tahrir al-Sham inapaswa kuondolewa kwenye orodha ya makundi ya kigaidi. Hayat Tahrir al-Sham imetajwa kuwa kundi la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya na Uingereza, kwa kuwa lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa likishirikiana na Al-Qaeda, lakini lilijitengana na Al-Qaeda mwaka 2016. Al-Sharaa amesema Hayat Tahrir al-Sham sio kundi la kigaidi. Hawakuwalenga raia au maeneo ya kiraia, alisema. Isitoshe, waliwachukulia kuwa wahanga wa uhalifu wa utawala wa Assad. Alikanusha kuwa alitaka kubadilisha Syria kuwa kama Afghanistan. Sharaa alisema nchi hizo ni tofauti kabisa na vile vile zenye mila tofauti. Afghanistan ilikuwa jamii ya kikabila, ilhali Syria kuna mawazo tofauti. Aliongeza kuwa anaamini katika elimu kwa mwanamke. Raia wengi wa Syria bado hawamwamini. Vitendo vya watawala wapya ya Syria katika miezi michache ijayo vitaonyesha aina ya nchi wanayotaka Syria iwe na jinsi wanavyotaka kuitawala. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.